Wakati mikataba ya amani ikisainiwa Washington DC kwa kusimamiwa na Donald Trump, lakini na mashahidi wengine wakiwepo kati ya Rwanda na Kongo, bado vita vinaendelea. Amani, kumbuka, ni mkataba wa amani ambao mfalme wa amani duniani Donald Trump anavyojitapa hivyo kuwa analeta amani duniani, analeta amani Kongo, wakati upande wa Venezuela anapeleka vita na madege, mameli ya kivita, wanajeshi, manowari anapeleka kule Venezuela, wakati anawaweka viongozi wa Rwanda na Kongo wasainiane mkataba, huku kukiwa na mashahidi wengine kutokea mataifa ya Afrika. Bado vita vinaendelea kati ya jeshi la Kongo na jeshi la M23 wakigombania mji wa Kamanyola. Ndio maana tukiongeaga mwe mnaelewa. Kasema amani inayotafutwa nje ya Afrika, wakati hao wenyewe wanaojidai kusimamia amani ya Afrika ndiyo chanzo cha Afrika kupigana hivi, yani hao wazungu. Muwe mnaelewa. Tunachokiongea ni kuwa Donald Trump anachokitafuta duniani, anatafuta madini duniani. Na ndiyo maana kauli yake ya mwanzo kabisa alisema tukitatua huu mgogoro wa Rwanda na Kongo tutakuwa na access ya madini ya Kongo. Na tayari tunaambiwa tu ile vile wamesaini tu vile tayari eti amani imeshapatikana na amepewa machimbo ya madini hapo Kongo. Lakini kumbuka vita bado vinaendelea. Yaani ile tu wamesainiana mkataba huku tayari wakanyanyua hivi juu, jamani sasa amani amani kama mbinguni, huku risasi zinarindima. Hii ni kwa sababu tumeshindwa kutatua mgogoro, kuutatulia kwenye eneo husika. Tunabeba migogoro tunaipeleka nje ya Afrika kwenda kutatua. Kwani wao kule hawana kesi? Ni lini wao wakipigana wanaleta kesi ya Afrika? Ndugu zanguni, kuna vita vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine pale. Ni lini umesikia wakisema sasa tunataka tuchukue kesi tupeleke Afrika, waende wakatutatulie matatizo yetu Afrika? Kama sio wao kwa wao wanaitana. How comes sisi tumekuwa tunabeba kesi Afrika eti twende Marekani akatutatulie kesi? Ndio maana bado risasi zinaendelea kurindima huko. Bado watu wanaendelea kuuawa kwa sababu wanapopigana wanaopata madhira na kadhia, wanaopata hasara, ambao maisha yao yanaondoka ni raia. Tuseme tule ukweli. Kwa hiyo amani kule imesainiwa, lakini bado huku vita vinaendelea. Ndio maana nikahoji siku ile nikasema kama watu wamekaa Afrika huku wamewaita hawa viongozi wawili Afrika yani sisi kwa sisi wa Afrika, East African Commission, SADC, AU na mataifa kwa juhudi tu za binafsi, wamewaita viongozi hawa wawili wa Rwanda na wa Kongo, njooni tukae tuyazungumze. Ni kiongozi mmoja tu ndo alikuwa anahudhuria hiyo mikutano, lakini kiongozi mwingine alikataa kwenda. Akiitwa nje ya nchi haraka sana amekimbia ameenda kule nje ya nchi. Ni kiongozi mmoja tu wa Rwanda, yaani kote vikao vilivyoitishwa ndo alikuwa anaenda kwenye vile vikao, lakini kiongozi huyu mwingine wa Kongo alikuwa haendi. Lakini nje ya tumemwona Katari alienda, tumemwona Marekani ameenda, tumeona Ujerumani alienda. Mtanisamea ndugu zangu wa Kongomani kwa kusema hivyo, lakini kiukweli, je, suluhu ya matatizo ya Afrika inawezaje kupatikana nje ya Afrika? Kwa sababu SADC wanapokuiteni ili mkae miyazungumze, SADC sio wanyonyaji. East African Community au East African Commission ambayo iko chini ya mwenyekiti huyu ambaye sasa ni rais wa Kenya Dr. William Ruto, wanapowaiteni wanawaiteni wana nia ya dhati kuwa mumalize vita ili ndugu zetu wasiendelee kuuawa. Sio wanyonyaji, lakini nje na Afrika ni wanyonyaji. Wanakuambia tunawaletea amani. Amani hii, turudi kwenye mzizi wa chanzo. Ni nini kukosekana kwa amani Kongo Mashariki? Lakini sio hivyo hivyo tunavyoambiwa, viongozi wetu wameenda huko, tayari wamesaini. Yaani kuanguka saini hivi kwenye karatasi ndio inamaliza vita Kongo, sio kweli? Na ndio maana wameanguka saini, wameinua hivi pale Kongo, bado vita vinaendelea.
What I believe, matatizo na changamoto za Afrika zinatakiwa zipate suluhu kutokea Afrika na sio nje ya Afrika. Aliwahi kuongea Albert Einstein. Aliwahi kusema hauwezi ukatatua matatizo kwa kutumia njia ile ile iliyotumika kuyatengeneza matatizo. Leo hawa ambao wanajidai ndio wanataka kusimamia amani ya Afrika ni sehemu ya matatizo ya Afrika mpaka tuko hivi. Alafu bado tunaenda, alafu watuite huko watuambie njooni sainianeni hapa. 1 2 3 haraka. Tayari amani imeshapatikana. Mimi Donald Trump ndiye mfalme wa amani ambaye ninastahili tuzo. Maona Kongo kule vita vimeenda miaka 30, watu wameshindwa, lakini mimi haraka sana tayari mara moja tu hivi nimetatua. Umetatua kwenye makaratasi baba, sio kule kwenye uwanja wa vita. Kwenye uwanja wa vita watu bado wanaendelea kuuana. Tungetakiwa suluhu tuanzie kwenye chimbuko, chanzo ni nini? Na Waafrika ndio wanaojua kuliko mzungu. Mzungu yeye anachokitaka pale ni rasilimali zilizoko pale, madini yaliyoko pale. Tusidanganyane ndugu zanguni. Tumekuwa tukiongea tena na tena na sijui kwa nini Waafrika hawatuelewi. Sijaelewa. Tumekuwa tukiongea tena na tena. Naomba nikusomea hapa hii habari. Nasema hivi: siku moja baada ya kusainiwa kwa mkataba wa amani kati ya Kinshasa na Kigali nchini Marekani, mapigano mengi yameendelea kurindima mashariki mwa DRC. Milipuko kadhaa ilisikika katika maeneo kati ya Bukavu na Uvira katika jimbo la Kivu Kusini. Kulingana na ripoti kadhaa za Umoja wa Mataifa, hasa katika mkoa wa Kivu Kusini, mvutano wa usalama unaendelea kuongezeka huko Kaziba na uwanda wa mto Ruzizi kati ya AFC M23 inayoungwa mkono na Rwanda na jeshi la Kongo linaloungwa mkono na wanamgambo wa Wazalendo na jeshi la Burundi. Kwa sababu imekuwepo hiyo kuwa Wazalendo wako upande wa Kongo, jeshi la Kongo wakiungwa mkono na taifa la Burundi kupambana na waasi wa M23. Lakini wanasema upande wa pili waasi wa M23 wanaungwa mkono na taifa la Rwanda. Na ndio maana ikabidi waitwe, kwa sababu Rwanda imekuwa ikishutumiwa na Kongo kuwaunga mkono waasi wa M23, AFC M23 wanaodestabilize amani ya Kongo Mashariki. Ndio maana ikabidi sasa hawa marais wawili wakutane. Mapigano mengine pia yameripotiwa mbali kidogo magharibi kwenye vilima vinavyoelekea kijiji cha Kaziba katika eneo la Walungu, ambapo wakazi wengi waliokuwa wamejificha katika nyumba zao tangu katikati ya wiki wamehama, anasema mwandishi wa habari kutoka kituo cha redio cha eneo hilo aliyekimbia mapigano makali aliyekimbia. Lakini mapigano makali yameendelea kushuhudiwa huko Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanakabiliana na jeshi la Kongo linaloungwa mkono na maelfu ya wanajeshi kutoka nchi jirani ya Burundi. Na shirika la Msalaba Mwekundu limesema kuwa raia wapatao 20 wakiwemo watoto wamejeruhiwa. Aidha, takriban wanajeshi 20 wa Burundi wameripotiwa kuuawa kwenye mapigano hayo tangu yalipozuka upya Jumatatu iliyopita. Hata hivyo, vyanzo kadhaa vya kijeshi vimeeleza kuwa kwa sasa wanajeshi wa Burundi wamewadhibiti waasi wa M23 na kuwasababishia pia hasara. Pande zote mbili zinazopigania udhibiti wa mji wa DRC wa Kamanyola ambao unapakana na mataifa ya Rwanda na Burundi na ambao kwa sasa unadhibitiwa na M23. Mapigano hayo yanaripotiwa ikiwa ni siku chache tu baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani kati ya rais wa Rwanda General Paul Kagame na mwenzake wa DRC Felix Etienne Tshisekedi mjini Washington. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia hivi. Nisema hapa amani hii inayoenda kutafutwa nje ya na pale ukumbuke, maana nimekuambia jeshi la Wazalendo liko pamoja na jeshi la Kongo likisapotiwa na nchi ya Burundi. Nchi ya Burundi rais wake ni Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, naye alikuwepo kwenye kusaini ule mkataba kule, alikuwepo wakati ule mkataba unasainiwa. Umeona haya, upande wa M23 AFC wanadai kuwa inasapotiwa na Rwanda.
Ambayo sasa ndio kumekuwa na mgogoro kati ya rais wa Rwanda na rais wa Kongo. Ndio hawa wamekutanishwa kule ili waweze kusaini huo mkataba wa amani. Lakini ni amani ya kwenye makaratasi, lakini uhalisia kwenye uwanja wa vita unaongea kitu kingine, wakati makaratasi yanaongea kitu kingine. Ndio maana. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini mimi ninaamini sana kwenye suluhu ya Kiafrika. Tunaweza tukakaa tukaongea. Ni aibu sana kesi zetu kuzipeleka nje ya bara la Afrika. Na ninakumbuka hata rais wa Kenya Dr. William Ruto, nakumbuka katika kile kitu ambacho alikuwa amemuomba Donald Trump aweze kusuluhisha mgogoro unaoendelea Sudani. Yani yeye ni mwenyekiti wa East African Commission, lakini anamuomba Donald Trump, rais wa Marekani kutokea Marekani, aje asuluhishe mgogoro ulioko huko Afrika. Mgogoro ambao uko, yani yeye ndio mwenyekiti kwenye, na ni nchi ambayo iko kwenye hiyo nini yake. Lakini anamuomba Trump. Yani swali, je, wataendelea kutuheshimu kweli wale watu? Yani sisi tunatakiwa tufike mahali tuweke silaha chini, tuongee, alafu tukae hivyo. Lakini kama tukiendelea kupigana, unadhani watatuheshimu? Kumbuka, jamii ya watu wasiojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa na jamii zingine. Ukumbuke, yani kama mnauana wenyewe, yani mnanunua silaha kutoka kwao, wananufaika kwa manunuzi ya kwenu nyinyi ya silaha, ili mje mchapane risasi huko. Kwa nini hizo risasi tusiziweke pembeni, tuweke, alafu hizo risasi tuzitumie kwa adui anayekuja kutoka nje ya Afrika kuja kutuibia, lakini tunachapana risasi wenyewe, alafu suluhu tunategemea ikapatikana nje ya Afrika. Hiyo sio kweli ndugu zanguni, yani sio kweli hata kidogo. Na ndio maana unakuta makampuni ya kuuza silaha na nchi zinazotengeneza silaha zitaendelea kunufaika kwa damu za Waafrika zinavyomwagika huku Afrika. Suluhisho, changamoto za Afrika kwa suluhu ya Kiafrika, sio nje ya Afrika. Nje ya Afrika ni uongo, wale wanakuja kubeba rasilimali zetu. Ndivyo hivyo tu. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika na washukuru.